Mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga bwana, ni hohe hahe, wamechoka hatari sana bwana. Huyu ni Kevo. Huo ndio mpira bwana, dakika 90 watu wameuawa, watu hawaelewi, sijui walikuja na matokeo uwanjani au mambo yalikuwaje. Sawa bwana, niko na MOVICH hapa bwana, ndugu yangu, chuma mbili bwana, sio mchezo.
Sio mchezo lakini ni kawaida, ni game. Naona kwa mrekodi mdogo wangu Kevo. Ni kawaida, lakini all ni all ni kwamba sisi kama mashabiki wa Yanga, lakini sisi ambao kama Yanga influencers, wiki nzima tulikuwa na jukumu la kuhamasisha kupita mtaa kwa mtaa kwa ajili ya uuzaji wa tiketi. Kwanza nichukue fursa hii kuwapongeza wenzangu wote, mimi kama katibu mkuu wamefanya kazi kubwa. Naamini Last Born sio kama kachoka kwa matokeo, kachoka kwa sababu leo tulikuwa tuko mtaa kwa mtaa tukipiga sana makelele watu waje. Na tunashukuru Mungu, mechi siku ya kazi saa 10 watu wamejaa. Angalau tumepata watu wengi sana tukutegemea na vile. Kwa hiyo kazi nzuri, lakini tukija katika mechi matokeo yametuangusha.
Kulia kwa wingi.
Ni kawaida, matokeo yametuangusha. Mimi nikwambie ndugu yangu na nikwambie wewe mwana Yanga, hautakiwi kukaa kinyonge kwa sababu msimu uliopita tulifungwa na Belouizdad bao 3. Mechi ya kwanza ilikuwa, na hii ndio mechi ya kwanza tumefungwa na Al Hilal. Kwa hiyo tuna mechi 5. Kama mwaka jana tulifungwa 3 tukafika hatua robo finali. Msimu huu tumefungwa 2. Kwa nini tusifike hatua robo finali? Bado ni mapema, lakini tunacho kisingizio kwa sababu kocha wetu ana siku 6. Siku zote duniani kwenye mpira wa miguu, kocha akiwa mpya kama hana pre-season anahitaji muda. Muda kivipi? Moja ni kwamba anahitaji kutoa falsafa zake kwenda kwa wachezaji. Umeona, kwangu mimi nampongeza sana kocha Ramovic Mjerumani, kaibadilisha Yanga ndani ya siku 6. Yanga sasa hivi inapiga pasi za kwenda mbele. Yanga sasa hivi inapiga mpira wa kuwashambulia wapinzani muda mwingi sana. Ukiangalia mechi ya leo kuanzia dakika ya kwanza hadi dakika 90, ukiongea kifootball unaona Yanga ambayo ni mpya, Yanga ya Kijerumani. Tulikuwa tunapiga sana pasi, yani wachezaji tofauti na zamani, mchezaji alikuwa anakaa na mpira angalie kushoto kulia kwanza ndio apige pasi, lakini leo umeona sio Kibabage, sio Jobu, sio Mudathiri, pasi ya kwanza akaiweka mbele, pasi ya kwanza akaiweka mbele. Lakini kosa la kwanza ambalo au leo tuliposhindwa ni kwenye kukosa defensive midfield, yani kiungo mkabaji asilia, ndipo ambapo tulikuwa tunamhitaji mtu kama Mudathiri, mtu kama Aucho. Unajua timu inapokuwa inacheza sana mbele, timu ambapo inakuwa inacheza eneo la mpinzani inahitaji kuwa na defensive midfield ambaye anaweza kuwalinda mabeki, lakini mabeki kama anapanda basi kunakuwa kuna mtu wa mwisho. Ukiangalia magoli ambayo tumefungwa si magoli ya kiufundi sana, ni magoli ambayo ya counter attack inapigwa mbele, walikuwa wanatuangalia kwamba okay, timu yao sasa hivi imeshasogea mbele, hakuna mtu ambaye anaweza kuwalinda, hebu pigeni mipira mirefu. Goli la kwanza of course tunaweza tukamlaumu Baka kwa namna ambavyo alikuwa anamsubiria mwamuzi aamue, wakati mpira kama ule unatoa kwanza nje, alafu unasikilizia mwamuzi atafanyaje, akifunika basi inakuwa ni advantage kwetu kama ni foul, lakini kama akiacha inakuwa ni kona, bado tunakuwa tuko eneo salama. Lakini umeona ni makosa ya kibinadamu. Beki yoyote duniani anafanya makosa kama yale katika mechi ambazo hautegemei mtu yoyote. Hakuna beki ambaye ni iko imara alafu akakosa kufanya madhambi kama yale. Kwa hiyo kwangu mimi namchukulia tu hali ya kibinadamu. Of course watu wengi watamlaumu sana, lakini ni kawaida. Nafikiri kuna namna fulani naye inabidi angalie, wana Yanga tunamtegemea zaidi kwa sababu game ya Azam umeona makosa aliyofanya game hii. Kwa hiyo makosa yakiwa mengi sana, anafikiri hizi timu zinafahamika. Yaani makosa yakishakuwa mengi sana mambo yanakuwa ni mengi. Lakini all ni all, sipeleki lawama zangu kwa wachezaji, lakini napeleka pongezi zangu kwa wachezaji kwa sababu mechi iliyopita wametoka kucheza chini ya Gamondi, mechi hii wana kocha mpya. Kwa hiyo kama wewe ni mchezaji lazima kuna vitu ambavyo si rahisi sana kuvipunguza kwenye akili yako ya ubongo wa mpira kwamba mwalimu Gamondi alikuwa anataka hivi, lakini huyu mwalimu mpya. Kwa ndio maana mwalimu mwenyewe alisema anahitaji muda zaidi kwa sababu nataka nipike yale mapishi yangu ya Kijerumani watu waelewe. Kwa hiyo kwangu mimi tupokee tu kama challenge. Mechi 3 tumefungwa. Sidhani kama tutafika au tutaifikia rekodi ya Man City ya kufungwa mechi 5. Naamini tutarudi kwenye ubora wetu hususan katika mechi ambayo Tunaenda kule na kucheza na Namungo Ruangwa. Naamini tutaenda vizuri zaidi, mwalimu ataendelea kupata muda zaidi. Hawa ni wachezaji wetu, wamecheza vizuri, pongezi kwao. Kibabage kwangu mimi amecheza vizuri zaidi, japo anabidi aongeze ufanisi wa upigaji cross, lakini amecheza vizuri zaidi. Ukiangalia wachezaji wote wamecheza vizuri zaidi. Ni washukuru na niwapongeza kwa sababu ndio wachezaji hawa wametupa raha. Kwa hiyo kipindi kama hiki tuendelee kushikamana sisi wanayanga. Na naamini wanayanga wengi sasa hivi tumeelimika, tunaelewa mpira. Yaani kila mwanayanga atakwambia mwalimu mpya. Kwa hiyo mwalimu tunahitaji apewe muda kwa sababu tunazo mechi tano. Ngoja zimalizike kwanza hizi mechi za kimataifa, hizi katika mechi za mzunguko za amini hatua ya makundi, alafu ndio tuje tuulizane mwalimu imekuwaje, amefeli wapi. Lakini mechi ya kwanza huwezi kumhukumu. Manchester United wamebadilisha kocha, umeona? Wameenda kucheza na Ipswich. Ipswich ni timu ndogo kwa Manchester United kiuwekezaji, kihistoria na hata kiukubwa, lakini Ipswich wameweza kupata sare na Manchester United kwa sababu kuna mwalimu mpya. Kwa hiyo mwalimu mpya siku zote waga na struggle kweli kweli kama hana pre-season. Umeona? Yani kuingia tu siku 6 huwezi kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi nampongeza mwalimu. Yanga imebadilika. Naamini leo kuna watu hawawezi kutuelewa, ila kesho watatuelewa. Tutakuja kuimba hapa magoli mengi sana. Yaani Yanga hii ambavyo inavyoenda, Khalid Aucho atakaporejea ama wachezaji watapoendelea kuelewa mfumo huu wa mwalimu, basi furaha itarudi kwa wananchi.
Mechi mbili pale Azam Complex mlipoteza mkahama uwanja, na hapa tutegemee.
Usitegemee kwa sababu hapa umeona watu wamekuwa ni wengi, hakuna kisingizio cha uwanja. Kwangu mimi ni matokeo tu. Yani hatuwezi kuhama kwa sababu uwanja huu ni uwanja ambao unachukua watu wengi sana. Kwa hiyo sidhani kama kuna uwanja mwingine ambao unaweza kuchukua watu wengi. Lakini kwa nini tuhame uwanja? Kule tulihama tulikuwa tuna sababu nyingi sana na ni sababu ambazo kilogic unajua kabisa. Lakini hapa hatuwezi kuhama uwanja. Yani hilo ni swala ambalo ni gumu zaidi.
Okay. Wewe ni moja kati ya shabiki ambao ulikuja na matokeo yako.
Yes. Yes, nilikuja na matokeo.
Ulikuja na matokeo.
Yes, lazima nije na matokeo kwa sababu ukiangalia wachezaji wetu sidhani kama kuna timu ambayo ilikuja eti, yani sidhani kama kuna mshabiki alikuja kwamba kuja kuiona Yanga ikifungwa. Washabiki tumejitokeza kwa wingi saa 10 jua kali, watu wameacha shughuli zao. All in all ilikuwa ni kwa ajili ya kuangalia mpira wa miguu, lakini kumwangalia kocha mpya na kuiangalia Yanga ambayo inaenda kupata ushindi. Lakini matokeo yametuangusha. Kwa hiyo mimi nilikuja, nilikuwa naamini Yanga anashinda. Hata kwenye kubeti nimembetia Yanga ashinde tena na goli 2 kwa sababu nilikuwa naamini timu yangu, lakini kwenye mpira wa miguu lolote limetokea na hili limetokea, basi tunapokea. Mimi kwangu mimi yamenisikitisha, lakini wana Yanga usikate tamaa. Amini maneno yangu, shika maneno yangu. Tunaenda hatua ya robo finali. Tunatoboa blaza, tunatoboa. Ndio kwanza mechi ya kwanza. Hata msimu huu si kama msimu uliopita tu. Msimu uliopita tulifungwa goli 3. Na tena msimu huu utakuwa mwepesi kwa sababu hizi timu ambazo tunaweza kukutana nazo hapa. Tunaenda Algeria tarehe 7. Tunaenda kuchukua pointi. Tunarudi Kongo, tunaenda kuchukua pointi. Kongo tunageuka naye hapa. Yaani mpaka mechi ya Kongo hapa, mechi yetu ya pili hapa Benjamin Mkapa, tutakuwa tayari tuna matumaini ya kwenda mbele. Ni mapema sana kuikatia Yanga tamaa. Bado, bado, bado blaza, bado. Bado tunaenda tu ya robo finali. Why not?
Bwana pole.
Why not hatuendi robo finali?
Pole sana.
Asante kaka.
Tunafika nyumbani lakini.
Kaka, matokeo tunafika nyumbani mzee. Mapema sana tunafika nyumbani.
Basi sawa bwana.
Sisi wa kwanza. Kaka, muulize Guardiola mzee. Mechi 5 unakula 4, unakula 3.
Sasa kule mnaambiwa kule ndo mpira ulikozaliwa.
Na umeona na wamewekeza kweli kweli. Sasa wewe kama Man City ambayo imewekeza haijapata matokeo katika mechi 5. Sio kupata matokeo, kafungwa mechi 5. Sembuse sisi Dar es Salaam Young Africans bwana.